Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwafikiwa na Allah subhana, tumeweza kufika katika eneo letu la asili, na hapa tuko Madrasatu Thaqafatul Islamia, kwa enzi hizo ikiitwa hivyo Thaqafatul Islamia, lakini kwa leo inatambulika kwa jina la Mufti Issa Shaaban Simba. Na mimi ninayezungumza kwa majina naitwa Ramadhani Karimu Abdallah, ni miongoni mwa wanafunzi waliotokea hapa. Walilahi alhamdu, nikiwa na shekhe wangu Shekhe Zaidi Chichi Tambwe, ndiye mwalimu wangu wa kwanza alifu kwa kijiti, kanifundisha alifu wakiwa na Shekhe Badilusa Khamis. Hawa ndio walimu zetu ambao walitushika wakatulea wakatufundisha, na kama ilivyo asili msahau kwao ni mtumwa, wanasema hivyo, na sisi tumelikataa hilo, tukasema turudi kwa wazee, tuje tuwaone tuwasalimie, lakini kujikumbusha pia mazingira tuliyotokea mpaka na sisi leo tunajulikana, tunatambulika, lakini chanzo ni hawa wazee kwa kutulea kwao vizuri, kwa ihsani zao walizozifanya kwetu sisi za kutupa elimu zao na kututengeneza ndimi zetu mpaka leo tunakuwa mafasaha wa kuongea. Basi haikuwa sisi nguvu yetu, bali ni maandalizi yao, na hawa tumefika nao hapa ni wajukuu zao sasa, kwa maana ya wanafunzi wetu, baada ya sisi nasi kutoka kwenda huko tulikohamia kimaisha. Allah ametujalia kuwa na vituo kama wao walivyoweka vituo na kufundisha, na sisi wametupa kazi, na sisi tumezirithi, tumezikubali. Kwa hiyo tumekuja na wanafunzi wetu pia na wao kuwapa darasa, kuonyesha tu sisi tumetokea wapi, wasihisi kwamba tuko nao hatuna asili. Tuna asili, na ndio maana tumewarudisha kwenye asili yetu inshallah. Sasa nimwachie Sheikh naye azungumze mawili kadri atakavyojaliwa na Allah. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, kwanza nimshukuru kijana wetu Ustadh Sheikh Ramadhani Karimu kwa ujio wake pamoja na wajukuu zetu kiilmu ambao amefuatana nao. Kwa kweli amefanya jambo kubwa sana, ambalo ni wachache wanaokumbuka hilo. Na nyinyi vijana ambao mmekuja na shekhe wenu hapa, ndipo shekhe wenu alivyoanza alifu kama mlivyoanza nyinyi huko mwanzo, naona. Lakini baada ya kupata ilmu na kuongeza elimu yake sehemu mbalimbali, amefungua markazi, anaendelea kuwafundisheni elimu ya dini. Hakukata tamaa, hakuingia vishawishi vya kidunia kwamba mimi kwa kuwa na muono ama nimeshatoa tongo tongo kwenye mambo ya dini, acha nifanye shughuli zangu. Kwa bwana amefanya mambo mengi. Alipotoka hapa aliingia kwenye mambo mengine ya kidunia, shughuli mbalimbali. Watu wengi wanamfahamu, alikuwa mpaka dereva wa mabasi ya kwenda Mwanza da huyu bwana huyu. Lakini baadaye akakaa akatafakari, akaona la, nina dhima mimi, akaachana nayo, akaingia kusomesha dini. Na alhamdulillah ni katika wanafunzi ambao wanatupa faraja sana katika wanafunzi wetu hapa. Ni wachache na yeye ni miongoni mwao ambao wamefungua vituo wanafundisha. Kwa ile hadithi ya Mtume sisi tunaendelea kuchuma kutoka kwao na kwenu na vizazi na vizazi. Tunashukuru sana kwa sadaka jaria ambayo anaiendeleza. Na nyinyi hapa ndipo aliposomea ustadhi wenu madrasa hii. Kwa hiyo na nyinyi kawaleta ili mpate darsa na mpate moyo kwamba ustadhi wetu alipambana mpaka kaamua sasa kufanya kazi hii, na nyinyi pambaneni, msome, muendeleze kazi hii Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulieni, atakufungulieni kama alivyokufungulia yeye.
Amin. Amin. Amin.
Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi hii tunaishi, alhamdulillah, kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotukadiria.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kwa hiyo msikate tamaa. Tunakushukuru sana Ustadh Ramadhani, na nyinyi vijana wetu nakushukuruni kuja kutembelea na kuombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwafungulia milango ya ilmu nyinyi na wazazi wenu walio hai, Mwenyezi Mungu awazidishie riziki na umri mrefu na mwisho mwema, na wale waliotangulia mbele za haki, basi Mwenyezi Mungu awape zawadi zao za kheri kupitia nyinyi.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Asante sana.
Alhamdulillah.
Sema salama. Ndio tena.
Naam, Sheikh, alaikum.
Islam kheri.
Alhamdulillah.
Hali yenu?
Hali.
Kwema.
Alhamdulillah, vipi?
Kheri mwana.
Mnaendeleaje?
Salama alhamdulillah.
Vipi habari za majukumu?
Salama salama. Naam.
Basi tumefika, tukasema tupite wajukuu zako hawa kufanya ziara, lakini tukasema ziara yetu kwanza ianzie hapa na kuwapa elimu, lakini pia vile vile ni kama vile sehemu ya utalii wao.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Wasituone tuna majina makubwa tunasemeka sana, lakini wajue na sisi tuna sehemu tulikoanzia. Kwa hiyo tumewaleta nao waje watabaruku hapa wapate madad kwamba hapa shekhe wao mimi ndio nimeanzia hapa alifu.
Sawa.
Kwa bwana huyu ndio tulikuwa tukimsema, anaitwa Shekhe Bandusha Hamisi, mwalimu wangu. Shekhe Zaidi Chichi Tambwe, mwalimu wangu. Hawa ndio walimu wangu wa alifu kwa kijiti, nashikwa mkono naletwa hapa kuja kusomeshwa alifu. Kwa hiyo ufasaha wangu wote, ushehe wangu wote, umaarufu wangu wote unatoka kwa hawa watu. Kwa hiyo na nyinyi nimewaleta ili wawajue, lakini pia muwaone na nyinyi muwatambue. Atakayewadharau hawa ina maana amenidharau mimi. Hata mimi ikitokea huwa nikifeli, wazee wananiita hapo umekosea, hapo sio sahihi, wazee wananikanya. Kwa hiyo vizuri tuishi vizuri na wazee wetu, hawa ndio msingi wetu sisi, na ndio sababu shekhe ya kuwaleta wajukuu zako pia uje uwaone na wao wakuone, lakini waone tunapotoka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hilo ndio lengo kubwa.
Unafanya vizuri.
Ndio lengo kubwa. Lakini nimwambia Sheikh Zaidi, huyu bwana Sheikh Waziri Rajab, yeye atakuwa msemaji wa leo. Isha. Huyu bwana yeye atazungumza falahi mchana. Yeye atakuja kusema na Waislamu kiasi atakachojaliwa kusema. Tunawaandaa kama mlivyotuandaa sisi, na wao tunawaandaa ili kesho kesho kutwa wabaki watu.
Sawa sawa.
Wabaki watu. Tulikimbia kimbia huko lakini mkaturudisha kwa sababu mlitupa elimu. Huko hapa fai, rudi. Basi tumerudi. Tumerudi na ni vema tukiwatambulisha kwenu. Kwa hiyo kama una la kusema inshallah karibu.
Mimi nashukuru tu kuwaleta mahala ambapo ulipozaliwa. Ndio hata kwenye Qur'an tunaambiwa falyanzur insanu mimma khuliqa. Saizi ni binadamu, lakini angalia chimbuko lako. Hiyo aya zinaikumbuka? Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini, ndio hapa kwa huyu. Karibuni sana. Ila tu siku ya Jumamosi kuna maulidi hapa.
Jumamosi. Sawa.
Ya Mufti Simba hauli pamoja na maulidi.
Sawa.
Basi walete
Tutakuja nao. Tutafikiri na wale waliobaki kule tutaangalia namna gani ya kuweza kuja Jumamosi inayokuja ya wiki inayokuja ya tarehe 7.
nao. Ndio tarehe 7.
Tarehe 7. Sawa basi. Tutafanya utaratibu inshallah kadri atakavyotuwezesha Mwenyezi Mungu na wale waliobaki kule.
Mtapokuja mwingine mtaongea. Saizi mmenibabatiza, kuna mahala nimeshapigia simu muda mrefu.
Basi hakuna tabu.
Karibuni.
Hakuna tabu. Hakuna tabu.
Sawa.
Bwana babu zenu hao. Chimbuko langu mimi ni hawa, sawa eh? Babu zenu hawa. Kwa hiyo hapa mjue mmekuja nyumbani. Sawa wazee? Haya.
Karibuni sana.
Asante baba.
Kuna mahala nikimbia shehe.
Basi inshallah tunakuruhusu Sheikh. Haya, mwageni Sheikh.
Sawa. Haya, sawa. Sheikh, unaitwa nani unasema? Nani? Fadhili. Sheikh Fadhili. Sawa.
Waziri Rajab.
Magharibi sio?
Aisha. Aisha si ndio iko sawa? Sheikh Zaid.
Ishe.
Aisha ndio iko sawa.
Kuzungumza hawa kidogo kadri mtakavyojaliwa, ili muone kile mlichotupa kwamba na sisi tunakirudisha.
Sawa. Sawa.
Wao.